إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدع، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه من يتق الله وقاه. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika mambo yalivyo, yeyote mwenye kujifungamanisha na takwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo ameokoka, amefaulu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Nabai, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba. Kwa hakika wacha Mungu wamefaulu, wana sehemu ya ufaulu. Kwa maana wacha Mungu wana nafasi yao siku hiyo, siku ya malipo, yaumul hisab, siku ya malipo, wacha Mungu watakuwa na nafasi yao. Nafasi yao nayo si nyingine ni nafasi ya pepo, katika pepo za juu kabisa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyolielezea hilo katika ayat nyingi kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehimiza jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala popote pale ulipo. Ayuha nnas ibadallah, hadithuna fi hadhihi aljumaa satakunu fi dhambi aljahl wa ahlihi. Mazungumzo yetu katika Ijumaa hii ya leo tutazungumzia ubaya wa ujinga na ubaya wa watu wake. Katika Ijumaa iliyopita tulizungumza fadhlul ilmi wal ulama, tulieleza ubora wa elimu na maulama na wale ambao wenye elimu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika amehimiza waja wake juu ya swala zima la elimu, wabayana lahum manzilata alilm, na akabainisha kwa wao daraja la elimu, utukufu wa elimu, wal ulama wathawabu alazim inda Allah. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha nafasi ya wanachuoni, kadhalika na ujira wao mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Fatir, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, kwa hakika hapana vinginevyo wale wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wale ambao wenye elimu.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawasifia wale wenye elimu katika suratul Mujadila. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, anawapandisha daraja wale ambao wameamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, lakini wale ambao wamepewa elimu, watakaokuwa na elimu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja la juu zaidi, daraja zao zinakuwa za juu zaidi kuliko wale wasiokuwa na elimu. Wadhamma Allah ta'ala aljahl wa hadhara minhu, na Allah subhanahu wa ta'ala akausema vibaya ujinga, lakini akautahadharisha ujinga. Qala Allah ta'ala mukhbira an qawli Nuh liqaumi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala wakati akielezea kauli ya Nuh kuambia watu wake, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Hud, wa ya qaum la as'alukum alayhi malan in ajriya illa ala Allah wama ana bitaridi alladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Nabii Nuh alayhi salatu wassalam alipokuwa anawalingania watu wake, kwa sababu ya jahili, ya ujinga, ya kutokuwa na ilmu, watu wake ikawa wanamletea ukaidi na kudhania kwamba Nabiullah Nuh pengine kwa zile nasaha zake anazotoa na da'wa anayoifanya anahitaji ujira kutoka kwao au anahitaji mali kutoka kwao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ya qaum, akasema Nuhu kuambia watu wake, enyi jamaa zangu, enyi watu wangu, la as'alukum alayhi mala, siwaulizi juu yake mali, siwaombi mimi mali, yani hizi nasaha ninazowapa na hii dawa ninawalingania nyinyi muache shirki na mumwabudu Allah mmoja, sifanye haya kwa kutaka mali kutoka kwenu. In ajriya illa ala Allah, mimi sipati ujira, silipi isipokuwa ujira wangu huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ana bitaridi alladhina amanu, na wala mimi si mwenye kuwafukuza wale ambao wameamini, kwa sababu katika ada ya mushrikun, na hii tunaona al-anbiya wote ukisoma historia yao manabii, utaona kwamba wakati wakifanya dawa wale wakubwa wa washirikina walikuwa wakiwataka wale manabii wawafukuze wale watu ambao kwa wao wanaona ni watu duni, wameamini lakini ni watu duni, pengine ni mafukara. Wale washirikina walikuwa wakiwalazimisha mitume wawafukuze wale masahaba wao. Ndio hapa Nabii Nuh anasema wama ana bitwaridi alladhina amanu, mimi si mwenye kuwafukuza wale ambao wameamini, kwamba hilo mnalotaka ni wafukuze hao ambao wameamini, kwa kuwa nyinyi mnawaona wao ni watu duni, hilo mimi silifanyi. Innahum mulaqu rabbihim, kwa hakika wao ni wenye kukutana na Mola wao. Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini mimi ninawaona kwamba nyinyi ni watu ambao ni wajinga, mnaofanya ni ujinga. Nabii Nuh alayhi salatu wassalam akawasema vibaya watu wake kwa sifa ya ujinga ya jahili, kuonyesha kwamba sifatul jahl, sifa hii ya ujinga ni sifa mbaya kabisa. Lakini wadhakara subhanahu wa ta'ala, na akataja Allah subhanahu wa ta'ala anna jahala, kwamba ujinga huwa alladhi adda qaum Lut li'amali ma amalu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa ujinga ni sababu ambayo iliyopelekea kaumu Lut kufanya yale ambayo walioyafanya, wakafanya jarima kubwa na mbaya, min alliwat, ikiwepo na liwat ambayo ni dhambi yao kubwa, lakini walifanya na mengine ikiwemo ni kumwasi yule mtume ambaye ametumuliwa kwao, lakini kadhalika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anataja jambo lao, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, a innakum latatuna ar-rijala shahwatan, hivi nyinyi mnawaendea wanaume wenzenu shahwatan, kwa matamanio, minan nisa, na mkaacha wanawake.
Bal qaumun tajhalun, bal nyinyi ni watu wajinga. Allah subhanahu wa ta'ala analibainisha hilo katika suratul Naml kwamba sababu iliyopelekea kaumu Lut kuingia katika fuhsha, kuingia katika uchafu huu wa liwat ni sababu ya jahili, kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao. Ayuha almu'minun ibadallah, enyi waumini waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika sifa ya ujinga ni sifa mbaya mno, ni sifa ambayo hatakikani kusifiwa au kujipamba nayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika suratul Baqara kisa cha Nabii Musa na wana Israeli walivyoamrishwa wamchinje ng'ombe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha nyinyi mumchinje ng'ombe. Nabii Musa anawaambia jamaa zake wana Israeli, qalu atattakhiduna huzwa, wakamjibu kumwambia Nabii Musa, hivi wewe unatufanyia sisi mzaha? Yani amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya jahili waliokuwa nayo wao wanaona kwamba ni huzwa, ni jambo la mzaha. Nabii Musa akajikinga, akasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ninajikinga kwa Allah, ninataka hifadhi kwa Allah kuwa miongoni mwa watu wajinga. Kaonyesha kwamba ujinga ni jambo baya, mpaka Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam anataka hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na watu wajinga. Ayuha nnas, enyi watu, ibtaidu an sifati aljahl, kuweni mbali na sifa ya ujinga na jipambeni na sifa ya elimu, kwa sababu sifa ya ujinga ni sifa ambayo ni mbaya mno. Waljahlu aslu kulli sharri fi dunya, na ujinga ndio asli ya kila shari katika dunia hii. Wallahu ta'ala a'lam.